Tumekitumainia ama tumekitarajia. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, masaa haya tunakushukuru sana kwa sababu ya uhai ambao umetukirimia. Tunasema ni asanti kwa sababu umetuhakikishia uzima wa milele ndani ya mwanao Yesu Kristo. Hapa tumekuja kwa sababu tu ya kuhubiri, wala hakuna kitu kingine ambacho kimetuleta hapa. Hatujakuja kutafuta faida zetu wenyewe, bali tumekuja kwa sababu tumekubali wito ambao umetuita. Tunapoendelea kutangaza neno lako, tunaomba uendelee kutupa ujasiri, ushujaa, ili tuweze kunena kama walivyonena mitume, ili tukaweza kufikiwa na neno hili. Shetani ibilisi marhumu ambaye hapendi kazi yako, kila wakati anatafuta njia ya kufuruga, tunamkemea kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba wasikilizaji wote watakaohudhuria mkutano huu, watakaosikiliza mafundisho yatakayotoka kwenye mkutano huu, tunaomba mafundisho hayo yaweze kuwa yamekolea munyu yenye itawasaidia na kuwabadilisha, kuwafanya viumbe vipya ndani ya Yesu, na jina lako liweze kutukuzwa. Anza pamoja nasi, uendelee pamoja nasi mpaka mwisho, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, kuna kitu moja ambacho nataka niweze kuwaambia, ya kwamba wanadamu wanaoishi duniani ni wanadamu tofauti tofauti. Tangu jadi, kuanzia zamani, wanadamu wako tofauti tofauti. Na kama wanadamu wangekuwa wameelewana na wameelewana kumuhusu Mungu, nafikiri dunia ingekuwa ni mahali pazuri pa kukaa. Lakini dunia kwa sasa imegeuka, imekuwa ni shimo la magonjwa. Dunia imegeuka, imekuwa ni sehemu ambayo hakuna raha. Ni kwa sababu wanadamu wamegeuka, badala wamfuate Mungu wamejifuata wenyewe, au wamefuata wanadamu ambao ni wakufa. Yaani badala wasikilize kile ambacho Mungu anasema, wanasikiliza kile mwanadamu wa kufa anasema. Hiyo ndio sababu dunia iko katika hali hii ambayo unaona iko leo. Watu wanalia corona, leo watu wanalia ukimwi, leo watu wanalia ajali. Kwa nini watu wanalia vitu hivi na wakati ambapo wanajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuwaondolea vitu hivi? Kwa nini haondoi? Shida ni Mungu ama shida ni wanadamu ambao wamemkataa Mungu? Wakati ambapo wana wa Israeli, Wayahudi, tunawasoma kwenye Biblia, na Biblia inasema ya kwamba hakuna kabila duniani ambayo Mungu aliipenda kama Wayahudi. Tena Biblia inasema walikuwa watu wa Mungu haswa. Hakuna watu wengine ambao Mungu aliwachagua duniani kama sio wana wa Israeli, walichaguliwa na Mungu. Na kama ungetaka kumuona Mungu na macho, ni kuwaguza Wayahudi. Ungewaguza Wayahudi, ungemuona Mungu kwa macho. Anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka ili niwakomboe. Sasa watu ambao wanasababisha Mungu kushuka ili awakomboe, unacheza wewe? Ni watu ambao Mungu aliwapenda upeo, yaani aliwapenda na aliwalinda, yaani aliwakinga kama boni ya jicho. Kama boni ya jicho, Mungu aliwalinda sana Wayahudi. Lakini hawa ambao Mungu aliwapenda kiasi hicho na Mungu akawalinda kiasi hicho, akawafanyia miujiza ambao waliona kwa macho. Maana wakati walipokuwa wanatoka Misri, walitolewa na Musa mikononi mwa Farao. Lakini walipokuwa wanasafiri wakiwa barabarani, Farao aligeuka akataka kuwarudisha tena Misri. Wakiangalia nyuma, wanaona jeshi ya Farao imekuja. Mbele yao kulikuwa na bahari kubwa, na kwena na pande zote mbili kulikuwa na milima mikubwa. Sasa adui yako nyuma, mbele kuna bahari, Na kando kando ni milima, hakuna mahali hawa watu wangetorokea. Na katika akili zao wengi hawangefikiria ya kwamba katika hiyo bahari ambayo ilikuwa mbele yao Mungu angetengeneza barabara. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kuwaokoa hawa watu, alitengeneza barabara katikati ya bahari, jambo ambalo haliwezi kuingia kwa akili ya mwanadamu hata sasa hivi. Wewe unataka kuniambia leo tuende na wewe Mombasa Indian Ocean, alafu wewe uniambie hiyo maji igawanyike namna hii, hapo katikati ikuwe barabara ambayo tutapita. Unaona ni jambo la kawaida hilo? Ni jambo linaweza ingia kwa akili yako? Na hawa watu ambao Mungu aliwachagua, aliwatengenezea barabara katikati ya bahari, wakapita. Na wakati jeshi la Farao walipokuja kuingia kwenye hiyo barabara, yale maji yalirudi na jeshi ya Farao ikazama. Lakini watu wa Mungu wakapita, lakini adui zao wakazama. Hawa watu ambao walifanyiwa miujiza mikubwa hii na Mungu. Wachana saa hii wewe unaamuka unaweka vitu zako hapa uuze, ama unaenda unafanya vibarua ndio jioni ukule, ndio jioni upate unga. Wale walikuwa wanagojea chakula inyeshe kama mvua, yaani inafika lunch wanagojea mvua inyeshe ya chakula. Yaani Mungu anawalisha, yaani chakula kinatoka mbinguni kinaanguka, wanaokota wanaokota wanakula, hakuna kitu kingine wanafanya, wanaenda wanakaa. Ikifika saa ya kukula kinanyesha. Hawa watu ambao Mungu aliwapenda kiasi hichi waligeuka wakaanza kuabudu masanamu, wakachonga masanamu badala wa kuabudu Mungu wa kweli ambaye